Kuna mtumishi mmoja akaenda kuhubiri mahali fulani, akawa anahubiri kwa habari ya mambo ya uchawi. Amehubiri kwa mambo ya uchawi, lakini mchungaji wa mahali pale haamini katika uchawi. Akiwa anahubiri akamwinua mama mmoja, akamtabiria, akamwambia, Mungu ananiambia wiki hii unaenda kuwa bilionea. Lakini yule mama kanisani ndio mama ambaye ni masikini kuliko mama wote. Oh, mchungaji wa pale akasema, sasa ndio unaona manabii wa uongo hawa. Tunaalika manabii wa uongo. Yule mtu alikuwa na semina siku tatu. Akafanya semina yake siku ya kwanza. Ilikuwa ni operation ya uchawi. Siku ya pili tena akamwambia tena yule mama. Yule mama akawa anajisikia vibaya kwa sababu anaona kama anadhalilishwa. Lakini mchungaji wa pale anajisikia vibaya kwa sababu anaona kama huyu mtu anaongea kitu ambacho hakiwezi kutokea. My God. Siku ya mwisho yule mtumishi akamwita tena yule mama tena, kwa sababu yule mama hakukaa tena mbele ya kanisa, alikaa nyuma kabisa asionekane, kwa sababu anaona mtumishi anamdhalilisha. Mtumishi akamuinua tena akamwambia, ni ndani ya masaa 24 kuanzia sasa ninaona Mungu anakubariki, ninaona Mungu anakupa ghorofa, ninaona Mungu anakupa gari. Akasema hao kitu hiki kinaweza kutokea. Akamwita yule mama, akaachilia nguvu ya Mungu, kama uchawi ukapasuka, uchawi ukaharibika. Unajua nini kilitokea ndani ya masaa 24 yanayofuata? Watoto wake, kumbe mama aliwahi kusomesha watoto wake, na watoto wake walikuwa ni watoto watatu, na wote walifanikiwa. Mmoja alikuwa ni Dr. Lashia, mwingine alikuwa ni engineer Marekani, na mwingine alikuwa ni binti ameolewa Marekani. Lakini watu hao baada ya kuingia Marekani, baada ya kuingia kwenye kazi, walimsahau mama yao. Hawakujua kama kuna mama alihangaika. Ni kwa nini? Ni witchcraft ilikuwa inazuia. Ndani ya masaa 24 baada ya uchawi kuharibika, anasikia mama, watoto wake wakaanza kumpigia simu, wakamwambia, mama, tulikuwa tumekusahau, na ghafla tulikuwa tunasikia uzito wa kukutafuta, tukawa tunahisi mama yetu wewe ni mchawi, maana baadhi ya watu walituambia wewe mama yetu ndio unatuloka. Lakini ghafla tumekutana na mtumishi wa Mungu huku wa kweli, ametusemesha, ameongea na kaka yetu, kwa mama yetu ni mtu ambaye unatuombea. Tulikuwa tunafikiria ni uchawi. Uchawi ulimfanya yule mama aonekane mchawi katikati ya watoto wake. Unasema nini? Baraka ya mama aliye struggle kwa miaka ikapindishwa ndani ya masaa 24. Mtoto wake wa kwanza akasema, mama, mimi nakununulia nyumba, hatuna muda wa kukujengea nyumba, nataka nikununulie nyumba. Ikatafutwa nyumba Nigeria, ikanunuliwa ghorofa moja. Mtoto wa pili akasema, mama, mimi nakununulia gari, akanunua gari. Mtoto wa tatu ambaye document zote tayari tumekuwekea fedha. Mama akaanza kuwekea fedha. Ndani ya masaa 24 maisha yake yakabadilika. Oh, ni nani anayaloga maisha yangu? Ni nani anayeloga familia yangu? Ni nani anatamka mabaya? Anasema yoyote alogae, yoyote asomaye nyota, yoyote aendaye kwa mapepo, yoyote aabudie katika makaburi, anasema hakika hataishi.